Yes, tashwishi kweli kweli namna hiyo.
Tashwishi kweli kweli.
Nguvu moya,
Nguvu moya, nguvu moya.
wana Simba moya. Mimi nikiwa kama rais wa FIFA, nikiwa na rais wa CAF,
Ya, mimi ndio rais wa CAF anaitwa Motsepe
na mimi nikiitwa Infantino, Gianni Infantino.
Gianni Infantino. Na exactly za uwanja wa Taifa.
Tashwishi namna hiyo, nzuri sana na
Na mnaona sasa Africa Football League imeanza.
ya imeanza, iko nzuri ya nguvu moya.
Ya, nguvu moya. Ya.
Sasa tuliona wazee wa nguvu moya jana wakadraw 2-2 na timu ya Al Ahly, lakini kipindi goli la Kibu linafungwa, zile dakika nilimuona kama rais wa FIFA anamnong'oneza Arsene Wenger.
Ya. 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 Ya.
Ni nini hasa alikuwa anamwambia? Kwa sababu ulikuwa karibu naye,
Oh!
mkubwa wa timu ya Simba.
Ukubwa wa timu ya Simba.
Naam.
Wenger alikuwa akimwambia kwamba kwa hii Simba ni kubwa kuliko Chelsea na Chelsea the Blues ya darajani pale Stamford Bridge.
Chelsea the Blues. Naam. Naam, naam.
Tena akawa anamwambia ukimwangalia Kibu Dennis the way goli alivyolifunga hakuna striker kama yule pale Chelsea.
Naam.
Kwa hiyo Chelsea inamhitaji striker kama Kibu Dennis. Kwa ukubwa wa timu ya Simba, Simba ni kubwa kuliko Chelsea.
Naam.
Ukiangalia winga nani beki Mohamed Hussein, the way anavyocheza na kaba akamtunza kabisa mfukoni yule bwana mkubwa akashindwa kwenda popote.
Naam. Naam. Sana.
Unaona pale Chelsea hakuna kama Mohamed Hussein.
Naam.
Kwa hiyo kwa ukubwa wa Simba sasa niseme tu kama itampendeza rais wa FIFA Bwana Gianni Infantino na pamoja na Wenger waiombee nafasi ligi ya Uingereza ikacheze Uingereza.
Naam. Ikacheze. Kwa nini Chelsea lakini?
Ukilaza Chelsea sasa imekuwa kilaza ya Uingereza.
Naam. Tumefika huko.
Exact, kwa sababu unaweza ukaiona sasa hivi Chelsea na jezi inayong'aa kuliko matokeo yenyewe.
Naam. We.
Ehe. Kwa hiyo unaweza ukasema ni kweli, ukiangalia vizuri Chelsea inahitaji mastreka ambao wana rasta.
Naam. Naam.
Lakini sasa nafasi yao kubwa naiona kwa chaguo lao Kibu Denga.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis mwenye goli la dhahabu, goli la diving kama anaogelea hivi.
Naam. Tashwishi sana.
Ehe, kwa hiyo niseme tu sasa ukubwa wa Simba isifananishwe na timu yoyote hapa nchini.
Namna hiyo. Naam.
Iombewe tu nafasi ligi kuu ya Uingereza kakipute.
Yeah. Naam.
Naam.
Kwenye uzuri hapakosekani kuwa na chenga chenga au makosa.
Yeah. Yeah.
Moja ya kosa ambayo mimi niliona ni sabu ya Onana.
Yeah.
Watu wanasema kwa nini Onana aliingia akamwacha Moses Phiri?
Yeah.
Kwa sababu walihisi ni afadhali hata angeingia hata Mrisho Mpoto.
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Oh! Bitozi.
Wanaangalia hereni.
Hereni. Yule baba amezidi ubitozi.
Naam.
Sasa itafika wakati inabidi akiwa anaingia uwanjani wao wanamvalisha hereni ili wakiwa akileta tu ubitozi wachezaji wenzao wanavuta ile hereni, anatulia, anatuliza wengi.
Anatuliza wenge. Naam.
Lakini katika mechi ya jana sikuona sababu ya sabu kufanyika akaingia Onana.
Salitaka onane na Waarabu.
Kwenda kuonana na Waarabu.
Naam.
Kwa hiyo ile ilifelisha.
Yeah.
It's better kama wangefanya sabu ya kumtoa mchezaji ambaye alikuwa anaingia mbadala wa Onana, alafu wakaacha kuingiza mchezaji kuliko Onana kuingia uwanjani.
Naam. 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 Yeah. Tashwishi.
Exact. Kwa sababu unamuona ameingia badala ya timu kwenda kupambana, timu ikawa inamwangalia Bisho.
Ukiwa. Naam. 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 Yeah.
Ehe, usiniguse man. Yeah.
Shida sana.
Exact.
Jina la Onana tuliogope sana.
Lina gundu sana. Kuna Onana wa kule anayeonana na magoli kila siku kule Old Trafford, na kuna Onana wa huku sasa anayeonana na mabango ya mashabiki.
Naam. Yeah. Yeah.
Na exactly.
Noma. Kubwa sana.
Na
Yeah. Draw ya jana ya 2-2 ilisababishwa na nini? Kwa sababu tulikuwa tunategemea magoli mawili yapate milioni 40. Unahisi ni kwa nini sasa mama akastop kwamba sitoi hizi milioni? Simba walikosea nini?
oh! Mazoea.
Naam.
Mazoea.
Yeah.
Simba walivyoona kipindi cha mashindano yale mengine kwamba ili mradi ufunge unakuwa umepata chochote kitu.
Naam.
Kwa hiyo wakaona sisi kikubwa tufunge hata timu isiposhinda. Kwa hiyo kitendo kile kikaiuzi serikali.
Naam.
Serikali ikaona mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo wakaona tukitoa hapa hii milioni 40 kwenye sare itakuwa ina tashwishi.
Kwenye sare.
Kwa hiyo wakaamua kuitashwishisha.
Ni bora kuongeza viti uwanjani.
Exact. Bora kuongeza viti uwanjani ili iweze kuwa na tashwishi zaidi.
Na namna hiyo.
Na
Nini maana ya sold out? Mbona watu waliingia tena bure?
oh! Posti na vitisho. Posti na vitisho.
Sold out za mtandaoni.
Yeah, kuna sold out ya Instagram, afu kuna sold out ya uwanjani.
Na kwa hiyo sold out ya kwenye bando la Instagram ilikuwa ni sold out.
Hivyo ni vitu viwili vinavyokinzana. Yeah, tena 100%, grafu zake ulikuwa unaziona zimeenda mpaka 100.
Yeah. Na uwanjani.
Ya uwanjani sasa hiyo ni sold out tofauti.
Na
Yeah, sold out ya uwanjani inaonyesha kabisa kuna viti vipo. Sasa sijajua watu walikata tiketi na hawakwenda.
hawakuwa, nahisi watu walikuwa busy. Jana ilikuwa weekend.
Yeah.
Wengi walienda sehemu.
Na hawakufurahishwa kwenda kumuona Wenger. Yeah.
Yeah.
Tashwishwe.
Noma sana.
Na exact.
Tashwishi kubwa sana. Sasa tunaona sasa Waarabu tuseme tumewapapasa au tumewafunga au tumewatekenya
Oh! Tumetekenyana wote wawili.
wote wawili. Nani sasa atakunwa mechi ya pili?
Yoyote.
Kweli?
Kweli, kwa sababu moja ya kitu kilicholeta draw kwenye mechi ya jana ni mapipa.
Ya maji.
Madramu.
Imekuwaje?
Umeona madubwasha yale. Yale ndio yalileta draw. Kwa sababu wale Waarabu wamethibitisha kweli wao ni wachoyo. Kuna kipindi Chama alienda kuomba maji wakamnyima. Akaomba juisi wakamnyima. Kwa hiyo wamekuja na madramu yao na wamepata draw. Kwa hiyo ili Simba aweze kwenda kupata draw Uarabuni, inampasa naye asafiri na madramu yake, mapipa, madubwasha,
Kwa nini yeye asiende na viungo chungu zile za
viungu vinaruhusiwa kwenye ndege. Kumbe viungu wanaweza kubeba kwenye ndege.
yes, ni vyombo vya kutunzia maji.
Wakina navyo wakiulizwa waseme tunapikia mlenda. Inaweza ikasaidia sababu sasa hii imeshaonekana ni vita.
Hii ni vitu.
Hii ni vita, waondoe kabisa na mpishi wao huku, mbeba madramu huku huku, wakifika kule wanaanza kabisa shughuli.
Na
Na
tayari.
tayari.
Ya, sasa hapo mimi ni kama Misri kule watu wako upande wa Palestina, basi Simba waende kama Israeli.
Yeah. Na washambulia upande wa Hamas.
Ya, kupitia Gaza.
Inaweza ikawasaidia zaidi kupitia Gaza.
Na
Na exact.
tashwishi ya mwisho
Supu inaendelea kunyweka.
ipi sasa?
Mashindano haya yakiisha, hatuna mechi tano mbele.
Na
Kuna kocha kati ya wale makocha walioenda Mbeya atafukuzwa.
ya atafukuzwa namna hii.
Yeah. Exact.
Tashwishi
Na tashwishi kweli kweli.
tashwishi kweli kweli.